Subscribe Miujiza TV.
E bana, kama kawa shwari, kizazi jeuri. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa binti Kito nyuma ya kamera. Tuko na mwanetu familia anaitwa BLACKCENT kutokea pande za Vikindu all the way, right?
Yeah.
Nakuaje mzee wangu?
Ah, safi, mambo fresh.
Karibu tena kwenye Social Click ya Miujiza TV.
Ah, asante sana, asante sana.
Hongera sana bwana. Project ya kwanza umefanya imeenda mjini, sisi tumekuja na kazi mpya. Tuanze mapokezi ya kazi ambayo umefanya na 20 imekuwaje mtaani?
Ah, mapokezi mazuri, tunashukuru. Tumpata follow wengi, washikaji wengi niliwatumia wameikubali kidogo.
Okay. Sawa. Wakati unafanya kazi na 20 kwa washikaji zako wale ambao way back mmefanya kazi pamoja. Mshtuko wao ulikuwaje kuona kwamba BLACKCENT umerudi tena kwenye game?
Ah, mshuko mzuri tu, ni wamepokea vizuri washikaji.
Okay.
Kazi wameikubali, kazi wameelewa. Ndo kama hivyo.
Kwa mtaani mambo ni mbwete mbwete bila kusita.
Yeah, bila kusita.
Na moment gani ambayo unaikumbuka wakati unafanya kazi na 20 kwenye project ambayo imepita?
Momenti kama ipi?
Moment ambayo labda ukikumbuka kwamba kuna majonzi fulani, furaha fulani au kuna ugumu ambao uliupata kufanya kazi kama hiyo. Maana tayari tunaona kwamba umerudi sasa hivi official kwenye game.
Ah, ugumu ulipatikana, maana jamaa kumpata yule imekuwa shida kidogo, maana sasa hivi amesafiri safiri sana mikoani. Maana yeye alipotea kidogo, ila sasa hivi amerudi kiukali.
Okay.
Kwa hiyo kupatikana kwake imekuwa shida, changamoto.
Haya.
Kwa hiyo nilipata ugumu mkubwa sana mpaka kumpata huyo bwana.
Sahi. Tuko mkononi na balaa. Tuna balaa jingine mkononi tumekuja nalo hapa. Na nimezungumza ni ngoma ambayo ni back to back. Baada ya kuachia project hiyo sasa hivi tumekuja na balaa. Sasa tuanze na balaa hiyo. Idea ya balaa ilikuwaje?
Ah, hii balaa imekuja baada ya kutoa hii tumfanya back to back, maana walitusahau kidogo mashabiki. Kwa hiyo tumeamua kufanya papo kwa papo ili
Mambo ya watu sio wasitusahau.
wasisahau sana.
Kwa nini umefikiria kufanya kazi back to back?
Ah, kwa sababu si tulipotea, sasa tunavyorudi kidogo, maana ukisikiliza hiyo akija kusikiliza na hii inakuwa kidogo kama inanyanyua, sema labda umerudi kwa kubahatisha. Balaa nimezungumzia kuhusu mambo ya ugonjwa wa ukimwi huu. Yaani balaa, yani sababu alichagui mkubwa, alichagui mtoto, alichagui nini.
Okay.
Kwa hiyo wote ni twende, kwa babu, kwa mzee, kwa nini. Ndio maana tukazungumzia ni balaa.
Kwa hiyo kumbe ni kuhusiana na HIV.
HIV.
Sasa na generation ya sasa hivi watoto wa 2000 imeonekana kwamba imekuwa ya kasi sana. Nadhani pengine labda uliona kitu kama hicho ndio maana ukaamua kuja na idea hiyo.
Ya, kutokana na vijana sasa hivi ndo mambo wengi wanafuatilia fuatilia katika vitu hivi. Japokuwa ipo katika mambo ya zinaa, ila unaweza kupata kutokana na nani, sindano au vitu vingine tofauti. Lakini sana katika mambo ya kujamiana.
Kwa nini umeamua kuja na engo ya namna hiyo?
Kutokana tuna tungo, kutokana na tungo tu muziki, si unajua msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kutokana na vitu vipo katika nani vinazungumzika siku zote, vipo vinatokea. Kwa bora tuje na hii.
Na umesema ukaona ni bora tuje na hii, pengine labda ni collab ama ni kazi ambayo iko ni single?
Ah, hii ni single. So collab.
Umefanya mwenyewe?
Eh, mwenyewe.
Production imehusika nani kwenye swala la audio?
Ah, hii kuna jamaa wangu yupo nani kule. Anaitwa Dingi Mbishi.
Dingi Mbishi. Natamani umpe mashavu ya nguvu Dingi Mbishi bwana kwa kazi ambayo ameifanya.
Eh, Dingi Mbishi anapatikana Gongo la Mboto hapo mwanangu.
Okay.
Mdogo wake Nasbi.
Okay, na kichupa tayari kiko mkononi?
Ah, kichupa bado tupo kwenye nani? Tupo katika mikakati ya kichupa.
Tutegemee lini kichupa kitadondoka?
Ila bado. Ah, mikakati tunajua mpaka tukae na jamaa zangu, programu yangu itapokaa sawa.
Okay. Ah, mambo yatakaa mazuri. Sawa. Ah, BLACKCENT, wewe ni familia, wewe ni moja kati ya watu ambao mmefanya kazi vizuri kipindi hicho, lakini pia umeamua kurudi kwa sasa hivi kwenye game na umeachia kazi na 20, umeona mapokezi yake.
Sana.
Unadhani ni game limebadilika kwa namna gani kwa sasa hivi?
Ah, game gumu, game limebadilika, tuseme game gumu au game rahisi. Game limebadilika sasa hivi. Kwa unapoamua kurudi inabidi kidogo ujipange. So kurudi kirahisi rahisi tu.
Na tumekuja kufanya mapinduzi.
Tumejipanga kidogo.
Unadhani ni nani akupishe siti yako unayo kae?
Hao waliokuwa juu wajipange kujipisha kidogo. Sababu sisi tumejipanga sasa.
Okay.
Tumeamua kurudi ili tuweze kukalia kiti chetu.
Tumefanya collab na 20 lakini pia tumeachia jiwe ni balaa. Bonge moja ya project ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi. Na tutegemee kwamba baada ya balaa Kuna kitu gani ambacho kitakuja kwa ajili ya Tanzania?
Kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi na muda si mrefu kazi zitaachiwa. Maana nimeamua kufanya back to back. Tunafanya hii, unatoa hii, unafanya hii, unatoa hii. Sababu hata mashabiki wanapenda kusikiliza, usipotee. Bora nani ufanye haraka haraka tu.
Zingine itakuja ni collab nyingine kubwa.
Zitakuja zingine kubwa, sio itakuja, zitakuja.
Zitakuja.
Zipo nyingi zishaandaliwa, bado kuingia studio ndio kwenda kuzifanya.
Mwaka huu 26.
Na baadhi zingine zishafanywa, zipo studio, bado kwenda kuzitoa.
Kwa hiyo kwamba mzee wangu una mawe yamejaa studio.
Haya yamejaa mengi sana, mengi sana.
Kwa hiyo ukiamua muda wote tu ukishtuka tu unaweza kuachia jiwe.
Muda wote tu. Tunafanya hii hadi mashabiki wasipate masikio yao wasipate kupoteza ile kumbukumbu ya msanii fulani.
Sawa, BLACKCENT.
Yeah.
Wakati tumekuja ulituambia kwamba baada ya kuachia ile kazi mitandao yake ya kijamii kidogo ilikuwa bado inajitafuta. Sasa hivi nadhani tumeshakaa sawa. Natamani tushare experience na Watanzania kupitia mitandao yako ya kijamii namna ambavyo imekuwa inapatikana, lakini pia umeamua kuja kivingine kwa namna gani?
Wasema?
Natamani tushare na Tanzania kuhusu mitandao yako ya kijamii ambayo kazi zinapatikana.
Mitandao yote mimi inapatikana. Ukisearch BLACKCENT kwenye Instagram utanipata. Ukienda yani YouTube BLACKCENT utanipata. Yote inapatikana.
Subscribe Miujiza TV.